Mwendesha mashtaka wa serikali ya Afrika Kusini ameondoa rasmi mashtaka ya De Wet ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa shamba aliyetuhumiwa kuwa miongoni mwa watuhumiwa watatu wa mauaji ya wanawake wawili weusi na kulisha nguruwe miili yao. Ikumbukwe kuwa mnamo tarehe 17 Agosti 2024 watuhumiwa watatu Zachariah Johannes Olivier mwenye umri wa miaka 60, mmiliki wa shamba na wafanyakazi wake, De Wet mwenye umri wa miaka 20 na William Musora mwenye umri wa miaka 50 wanadaiwa kwamba waliwaua wanawake wawili waliotambulika kwa majina ya Maria Makgato mwenye umri wa miaka 45 na Locadia Ndlovu mwenye umri wa miaka 34 kaskazini mwa Limpopo, Afrika Kusini. Inadaiwa kwamba wanawake hao wawili waliingia katika shamba hilo lililopo Polokwane kwa lengo la kutafuta chakula. Inasemekana kwamba walikuwa wakijaribu kuiba maziwa yaliyokwisha muda wake yaliyoachwa kama chakula cha mifugo. Siku kadhaa baadaye, maafisa wa polisi walikwenda shambani hapo na kukuta mabaki ya miili ya marehemu hao ambao walichukuliwa kwa ushahidi. Marehemu Maria Makgato ameacha watoto wanne wa kiume wenye umri kuanzia miaka 22 mpaka 5. Adrian De Wet ambaye alikuwa mtuhumiwa wa pili ameachiwa huru baada ya kuondolewa shitaka dhidi yake baada ya kukubali kushirikiana na waendesha mashtaka na kutoa ushahidi upande wa serikali akimtuhumu bosi wake kufanya mauaji hayo. Kesi hiyo ilianza kusikilizwa rasmi siku ya Jumatatu ya tarehe 4 2025 ambapo Bwana De Wet mwenye umri wa miaka 20 alieleza mahakama nchini humo kwa kusema kwamba mmiliki wa shamba hilo Zachariah Johannes Olivier aliwapiga risasi na kuwaua wanawake hao wawili. Kwa mujibu wa maelezo ya mwendesha mashtaka na wakili wake, wanadai kuwa De Wet ametoa ushahidi kwamba yeye hakuhusika kabisa na mauaji hayo, bali alilazimishwa na bosi wake kutupa miili ya wanawake hao ndani ya boma la nguruwe. Miili yao ilidaiwa kulisha nguruwe hao katika jaribio dhahiri la kuondoa ushahidi. Mawakili wa Bwana De Wet wanasema mteja wao amefichua ukweli wa kile kilichojiri usiku ambao Bi Makgato na Bi Ndlovu waliuawa mnamo tarehe 17 Agosti 2024. Muda mfupi baada ya mahakama kuahirishwa siku ya Jumatano ya tarehe 6 Agosti 2025, Bwana De Wet alitoka nje ya mahakama kama mtu huru na kuondolewa haraka haraka na mawakili wake, huku kaka yake marehemu Bi Makgato Walter Makgato akilia nje ya mahakama hiyo. Kaka yake marehemu Makgato Walter Makgato alieleza shirika la utangazaji la BBC kwamba kumwachia huru mtu mmoja kati ya watuhumiwa waliohusika na kumuua dada yake maana yake haki haitatendeka. Bwana De Wet atawekwa sehemu maalum akipewa ulinzi kuhakikisha usalama wake hadi mwisho wa kesi hii. Kesi hii bado inaendelea huku mtuhumiwa wa kwanza, mmiliki wa shamba Zachariah Johannes Olivier mwenye umri wa miaka 60 na mtuhumiwa wa tatu William Musora mwenye umri wa miaka 50 wakiendelea kusota rumande baada ya majaribio kadhaa ya kuomba dhamana yakitupiliwa mbali na mahakama. Mnamo mwezi Septemba na Oktoba mwaka jana 2024, mamia ya waandamanaji waliandamana wakipinga mpango wa mahakama kutaka kuwapa dhamana watuhumiwa hao. Waandamanaji hao wanaowakilishwa na vyama kadhaa vya siasa nchini Afrika Kusini wakiwa wameshika mabango yenye ujumbe mbalimbali walipinga jaribio la kutaka kuwapa dhamana. Matukio ya aina hiyo yalichangia kwa watuhumiwa hawa kuendelea kusota rumande mpaka leo hii. Kesi hii imeahirishwa mpaka Oktoba 6, 2025 itakapoendelea kusikilizwa. Kesi hiyo imezua ghadhabu kubwa katika maeneo mengi ya Afrika Kusini na kuchochea zaidi mivutano ya rangi hasa katika maeneo ya mashambani ambako ukosefu wa usawa wa ardhi unasalia kuwa urithi wa ubaguzi wa rangi. Mashamba mengi binafsi bado yanamilikiwa na wazungu wachache, wakati wafanyakazi wengi wa mashambani ni weusi na mara nyingi wanalipwa fedha kiduchu mno, hali zinazoendelea kuchochea chuki na mgawanyiko wa kisiasa nchini humo. Hii ni Makini TV na mimi ni Neema Yohana.